Karibu kwenye mafunzo ya jinsi ya kutengeza Android application kwa kutumia simu yako. Mafunzo haya yamedhaminiwa na bongoclass.com. Kwa hiyo kama utakuwa unapenda kujifunza mengi zaidi kupitia teknolojia na mambo mengine ya kijamii, basi tembelea bongoclass.com, naamini utajifunza. Katika somo hili tutakwenda kuangalia namna ya kubadilisha blog yako ama website au YouTube channel kuwa Android application au Facebook page kuwa Android application. Karibu sana. Kwa hiyo kama tulivyoona, mafunzo yetu tunafanyia kwa kutumia mtandao unaotambulika kama AppsGeyser, na huu ndio unaonekana hapa appsgeyser.com. Kuingia Google search appsgeyser.com, kisha endelea na somo hili. Kwa hiyo kama umeshaingia mara ya kwanza, unatakiwa ujisajili, kisha una log in. Ukisha log in utakutana na ukurasa wa dashboard mbele kabisa. Kama utakuwa na app zitakuwa zinaonekana kama hivi. Kama itakuwa huna, basi utakuja plus ku create new apps. Unachagua unahitaji ziwe katika format gani. Je, app yako kwa ajili ya Facebook page au kwa ajili ya YouTube channel au kwa ajili ya website? Kama itakuwa kwa ajili ya YouTube, basi utakliki hapa kwenye YouTube. Kama itakuwa kwa ajili ya Facebook page, utakliki hapa Facebook page. Kama itakuwa ni ya blog ama website, basi utakwenda kwenye blog au website, ambapo utaingia hapa, utakuja hapa, hii ndio website ama blog, utachukua hii hapa. Kwa hiyo hebu tuchukue hii kwa ajili ya tunataka kuchange kwa website yetu au blog yetu kuwa Android app. Na hali kadhalika vile kama unahitaji kutengeza messenger kwa ajili ya kuchat, unatumia template hii hapa. Template hapa kwa ajili ya video call au voice call unatumia ikono. Kama unahitaji kutengeza application yako ambapo watu watakuwa wanafanya video call, wanapigiana simu kwa video call kwa simu kwa bando lao, unatumia hii hapa. Kama unahitaji kutengeza browser yako mwenyewe hapa. Kama unahitaji kutengeza application kwa ajili ya kuedit photo unatumia hii hapa. Hali kadhalika na hizi template nyingine, kila moja na kazi yake, mpaka game ama unataka kitabu chako na PDF unataka kubadilisha kitabu, unakuja hapa. Kama unataka kutengeza online TV unakuja hapa. Kama unataka kutengeza application kwa ajili ya kufanya media player unakuja hapa. Hii ni game ya picha. Kama unataka kutengeza application kwa kutumia HTML utakuja hapa. Vile vile music, application ya music hapa, na template zote kila moja na kazi yake. Hebu tuanze hii hapa ya website. Kota click hapa. Hatua ya kwanza. Hatua ya pili, unatakiwa kutia linki ya website yako hapa. Kwa utatafuta, je, website yako inaitwaje? Ina linki gani? Kwa mfano sisi tunatengeneza application kwa website ya bongoclass. Kwa hiyo linki ni hapa HTTPS Hypertext Transfer Protocol Secured. Website yenyewe ndio hii hapa bongoclass.com. Okay, unaweza kupreview hapa. Unaweza pia kuadd feature, una add YouTube, una add zote hizo unaweza kuadd. Kwa mfano naweza kuadd na YouTube channel, naweza kuadd na blog, pia naweza kuadd na Facebook page hapa. Okay, vitu vyote vitakuja kidogo kidogo. Kwa kuwa nimeadd vyote hivyo, natakiwa nitie linki hapo ya kila kimoja. Natia hapa link ya, kwa mfano natia link ya Facebook page hapa. Ukishatoka hapo unakuja kutia una customize color na vitu vingine. Let's say tuweke ya Facebook kwa mfano. Com Andro Bongo, mfano kama huo. Unataka iweje? Unachagua hapa iwe navigation kama hii hapa, kwamba una slide kulia na kushoto, ama kuna button kama hivi, ama ziwe za juu namna kama unachagua ambayo unahitaji wewe. Kisha kama hizo unakwenda next. Application unataka itwaje?
Okay, unachagua hapa jina la application. Kwa mfano naweza kutumia jina hili hapa Bongo Class, hapa Bongo Class na kwenda next. Okay, unachagua icon ambayo unahitaji wewe. Kama hutaki icon unaacha hiyo hiyo iliyokuwepo, wacha utafute icon yoyote ile tuweke. Unaweza kuchukua picha yote afu unakuja kuikata hapa. Kwa mfano acha tuchukue picha hii. Okay, unaweza kuikata hapa popote ambapo unapahitaji wewe. Kwa mfano nahitaji hapa, nahitaji hapo. Okay, napiga okay hapo, next. Hapo tuna create. Okay, unaweza ku preview ilivyo itakuwa kwa vipi. Hivi ndio itakavyokuwa site yetu, ndio hapo Bongo Class. Hapa ni YouTube channel, hapa ni blog na vitu vingine. Tunakwenda next, create, tuna create hapo. Okay, application yetu imekamilika. Twende kuiedit. Kuja hapo, unakuja edit. Yes, tuna edit tab. Unakuja kuedit tab hizi. Tabu ya Bongo Class tayari tulishaweka linki kama unakumbuka. Tabu ya YouTube bado hatujaweka linki. Kwa mfano huu mfano natoweka linki ambazo za kimifano tu. Kwa mfano tukachukua hii H S na youtube.com channel Bongo Class, mfano kama huo. Jina linaitwaje? Jina linaitwa Bongo Class. Huo ni mfano. Aweza channel ifanye kazi au ifanye kazi, naweza ikawa nimekosea link. Kisha tuna submit. Yes, kuna sehemu sikujaza, naleta error ambapo invalid format. Okay, kuna issue inaitwa API. Kwa hiyo hapa sijatumia API ndio maana inasumbua. API utaipata wapi? Hiyo ni shughuli nyingineyo ambayo kwa sasa hatuwezi tukalizungumza, si jambo dogo. Kwa hiyo nilitakiwa nitie API hapa kisha nije nitie linki. Kwa hiyo vitu havipo, naweza kuachana nayo hii. Naweza kuachana nayo tabu hii. Naweza kuedit tab nyingine tu katika hii. Naweza kuedit tab ya blog. Acha ni tab ya blog hapa. Blog nasema blog.bongoclass.com, mfano kama huo, hiyo ni ya blog. Je, nahitaji push notification, yes or no? Unaweka hapo kisha submit. Okay, nao kuna anasema hapa invalid feed, feed imegoma. Hapa tunatakiwa tuseme blogger, tuwekea kwa aina ya blog. Hii blog ipo imehostiwa blogger. Kama imehostiwa kwenye Tumblr au imehostiwa kwenye WordPress, unakwenda kuweka pale kwa blog, unaweka hapo blogger, kisha aina push notification. Wacha tusubmit tena. Okay, imekubali. Tayari tulishaweka link ya Facebook page, blog tayari, YouTube ndo hatukuweka. Ukitaka ku add tab unaweza ku add hapa, kama huna unawacha. Kisha baada hapo, okay, tunakuja advanced hapa, rebuild app. Hapa tuna rebuild app. Shamaliza hapo, tuna download app yetu. Tuna download app hii hapa Bongo Class, tuna download hapa. Taratibu za kudownload ndio zile zile, hazijabadilika. Nakuja kwenye link hii, na click link pale, na click download, kisha kaa chonjo kusubiria imalize kuseti kila kitu sawa. Okay. Haya ni matangazo kwa kuwa makini. Next.
Okay. Ananiambia download started. Nimeshaanza kudownload lakini sioni popote. Kwa kuwa sioni naweza nikari download hapa. Aminge matangazo. Okay. Yes, sawa. Kwa kwanza application yetu inakuwa customize, wanaisaini, wanaijenga upya. Vitu vyote vinafanyika kwa automatic. Una click hapa kwa ajili ya kudownload. Okay, faili tayari. Yes, okay. Wacha kaa chonjo kusubiri download hapo. Naweza kucheck details limefikia kwa kiasi gani. Ni hili hapa, muda si mrefu linakwisha. Ni MB 14. Kwa kuwa tayari unaliclick hapo install, kachonjo done, kuja home. Faili letu ni hili hapa. Hebu tucheki application yetu ikoje. Ipo safi? Yes, application ipo safi. Kuna YouTube hapa, nakwenda kwenye channel ya YouTube. Kwa hiyo kama itafunguka, kwa sababu linki niloweka sio linki, kwa kuna bongoclass hapa ni website. Ukitoka hapo unakuja YouTube channel. Hizo hiyo hapo YouTube channel kama inavyoonekana hapo, all video watched marked. All video hizo hapo. Kwa hiyo kama linki ningekuwa nimeipatia vizuri, basi zinakuja hapo. Inafuata blog. Yes, blog ndio hiyo hapo, bongoclass. Shatoka hapo Facebook page. Facebook page ndio hizo hapo. Kama ningeweka page fresh basi ingeniletea vizuri. Nimetumia hii Andrew Bongo kwa sababu ninamfahamu huyu bwana. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo unaweza kuchange YouTube channel, kuchange blog, kuchange website yako kuwa Android app. Hii app iliyokamilika unaweza kuipeleka Play Store muda wote ule. Kwa hiyo tukutane kipindi kijacho katika masomo yetu mengine tutakapojifunza mengi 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 kuhusiana na Android application. Asante na karibu tena.